Shetani akaja katikati. Amen. Tunapoongea sasa, mama anaishi Zanzibar na bwana anaishi Dar es Salaam. Wakati wema wa Bwana utakapoinuka, kile kilichopotezwa kwa shetani Bwana atakirejesha katika jina la Yesu. Suna, kuna mtoto hapa alikuwaga namba 1, namba 2, namba 3 kitambo katika masomo yake ya darasani. Shetani akakuja na shagalabagala zake. Siku hizi anajikutanga kule nyuma. Matoleo ikitolewa, badala asomee jina lake kuanza huku juu, yeye anasomea kuanzia huku chini. Wakati wema wa Bwana unapoinuka sasa, hey, mtu aseme wema wa Bwana, kilichopotea kwa shetani atakirudisha sasa katika jina la Yesu. Kuna mtu alikuwaga na kazi nzuri, eti asubuhi alikuwa akiendaga, akirudi anapea chakula watoto wake, lakini kwa sababu ya korona na jangwa za dunia alipotezaga hiyo ajira. Siku hizi amebaki lala hoi. Wakati wema wa Bwana utainuka sasa, Bwana anarejesha kilichopotea kwa korona katika jina la Yesu Kristo. Mtu asimame katika miguu yake. Sema wema wa Bwana. Sijui hali unayoipitia jioni ya adhuhuri ya leo. Bwana amenituma nitangaze katika kanisa la Hope ya kwamba yule yeyote ambaye alikuwa amepotea, Bwana atamtafuta sasa katika wema wake na atapatikana. Kuna wanaume wanahamishwa kwa hali zao sasa katika jina la Yesu. Kuna wanawake wanahamishwa katika hali zao za majonzi katika jina la Yesu. Hey! Kuna watu wengi walipoteza mambo, sasa Bwana anawarejeshea. Haleluya! Sijui ni kitu gani ulipoteza. Wengine walipoteza uhai zao, ile maisha ya kawaida. Sasa ni wagonjwa, hawawezi kujiwezesha. Bwana anarejesha hali zao za afya katika jina la Yesu. Kuna watu walipoteza nafasi za kazi, Bwana anazirejesha kwa wema wake. Haleluya! Ninaongea na mtu hapa, kama ninaongea nawe sema Bwana, utarejesha hali yangu, utarejesha hali yangu. Nataka niombe na mtu mmoja ama wawili anayosema, Bwana, kweli leo ni wakati wangu wa wema.